Tulikuwa tumefikia kaulullahi taala, aya yake ya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, akasema amekwisha kufaulu yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitakasa nafsi yake, au kwa tafsiri nyingine amekwisha kufaulu yule amekwisha kutakasa nafsi yake. Hivyo hivyo wakad khaba man dassaha, na amekwisha kupata hasara au kuangamia yule ambaye amechafua au amechafua Mwenyezi Mungu nafsi yake ama amechafua mwenyewe nafsi yake. Baada ya kujua haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kama hakuna njia yoyote ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Shuara, anasema illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja kwa Mola wake, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo ilikuwa imesalimika na mambo ya uchafu. Kad aflaha man tazakka. Katika suratul Ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kad aflaha man tazakka, amekwisha kufaulu yule amekwisha kusafisha moyo wake au nafsi yake. Tukasema hakuna njia ya kusafisha moyo, ya kusafisha nafsi pata mlezi. Tukasema lazima mlezi, huu mlezi haikuje, hakuna kitu yaja. Tulizungumza tukakumbusha, hakuna kitu yaja peke yake, bala natir, yani inakuja automatiquement, lazima kuwe mlezi. Tukazungumza kukumbusha kama ndiyo hikima kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume. Ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume ili waje kulea hizi nyoyo zetu. Ndio sababu kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akituma mitume, na baada ya mitume tunaobaki ni wanachuoni, alulamau warathatul anbiya, ni wanachuoni ndio watakaotuongoza na kutulea, kutupa malezi ya hii nafsi zetu, kutupa malezi ya hii nyoyo zetu. Qad aflaha man tazakka, yani wamekwisha kufaulu yule aliyekuwa na malezi, aliyekuwa amelea nafsi yake, amepata kutakasa nafsi yake. Na hapa tumezungumzia, tukizungumzia jambo ya malezi, tunakuta ndio sio anayekusomesha anayekupa malezi. Ndio yaweza kutokea anayekusomesha akakuwa hivyo hivyo mlezi hivyo hivyo wa nafsi yako, mlezi wa roho yako, yaweza kutokea, lakini sio lazima. Na wengi tukapenda mfano, wengi wanaenda kusoma, lakini ukaangalia tabia zake hazifanani na msomi, hazifanani na msomi. Maana yake ule pahali alienda kusoma hawakumfunza malezi. Tukasema malezi ni nguzo kubwa. Waislamu wanagawanyika vikundi tatu. Kuna trois kategori katika Uislamu. Kuna kategoria ya kwanza ni kila Muislamu yuko ndani, ni ile wewe kuitwa Muislamu, Muslim. Ile kategoria ya kwanza. Na hii kategoria ya kwanza kwa Muislamu haijakugarantire kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kategoria ya pili ni kuwa mu'min, ni kufikia daraja kuwa unatoka kwa daraja ya Muislamu unakuwa kwenye daraja ya mu'min. Na hawa waaminifu ndio wanaahidiwa kuingia peponi. Unaweza kuwa Muislamu lakini pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaupata. Lakini unakuwa mwaminifu, manake wewe automatically ni Muislamu na utakuwa na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daraja ya tatu ni muhsin, na hii inakuwa ni kategoria iliyokuwa juu sana. Hii kategoria iliyokuwa juu ya muhsin tunaipata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au katika nguzo ya dini inaitwa ruknu thalith, inaitwa nguzo ya tatu ya dini. Nguzo ya tatu ya dini ni nini? Nguzo ya tatu ni dini, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani nguzo ya tatu ya dini ni wewe moyo wako uisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyako vyote, ibada zako, vitendo vyako, maneno yako, kutizama kwako, kuzungumza kwako, kusikiliza kwako, kutembea kwako, miguu yako enda wapi, mikono yako yagusa nini, yote unatia Mwenyezi Mungu mbele ya macho yako. Yaani unasema hii kitu nataka kufanya, Mwenyezi Mungu ananiona.
Nataka kuzungumza kitu fulani, Mwenyezi Mungu ananiona. Nataka kuswali si kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hii ni martab, hii ni daraja ilikuwa ya juu sana. Ndio daraja walikuwa maswahaba, ndio daraja walikuwa matabiin, ndio daraja ilikuwa mawali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hufikie daraja ya kujiita salaf, ya kujiita sufi, ya kujiita salaf, kujiita sufi, ya kufikia martaba ya kukuwa muhsin, an ta'budu Allah kanaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Haufikie daraja mpaka moyo wako uwe msafi. Na njo inakuja taarifu ya sufia, inakuja taarifu ya sufi. Tusisikilize mapropaganda ya watu wakitaka kupiga hujumu ya mambo ya sufi, anakwambia wale masufi maulidi maulidi, sijue mazikri dhikri, kumswalia swalia Mtume. Angalia hata malangaje inappropriate kuzungumzia hata kidini. Tunapeleka Uislamu kama chama ya siasa, ya chama siasa. Wanachuoni wana usufi wanazungumzia nini? Taarifu ya sufi wanasema asufi man saffa qalbahu min ad-danas. Anasema sufi ni ule mwenye anatakasa moyo wake, ule mwenye moyo wake haina hikidi, husda, chuki, fitna, dhulma, kunyanyasa, kugombana, kuleta nini, huyo ndio anaitwa sufi. Hata mimi naweza nikaitwa sufi, wewe waweza kuitwa sufi. Maswahaba wote kutokana na hii taarifu hapa, maswahaba wote ni masufi. Kutokana na hii taarifu hapa, matabiina wote ni masufi. Kutokana na hii taarifu hapa, masalafa saleh wote ni masufi. Na tunapozungumza sasa asalafi, mimi ni salafi. Hii sisi tunajipanga panga majina tu. Mimi salafi, mimi sufi, ni kujipanga. Wanaitwa nini? Mutasalafin, mutasalafin au mutasawifin. Ni kujipanga, yani tutasema nini? Ni kuprete jina tu, tunaprete jina. Wewe ukitaka kujua ukuwe sufi wa kweli, msalafu wa kweli, lazima upambike na hii sifa, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ukishajipamba na hii sifa hapa, wewe automatiquement, hii kujiita sufi si lazima, automatiquement ushakuwa sufi. Njoo taarifa sasa, automatiquement ushakuwa salafi, automatiquement ushakuwa salafi, kwa kuwa hakuna salafu saleh hata mmoja ana sifa kutukana, ya kutusi, ya fitna, ya chuki, ya husda. Hakuna salafi. Salafi ya leo ni maselfi, hapana salafi, ni maselfi. Salafi juu hatuende na sifa. Na sufi tutakuta ni mutasawif, ni watu wanataka kujipamba, sisi ni masufi juu tunapenda maulidi, lakini je, unasifika na sifa masufi? Yaani ni kuprete majina. Sasa wa masufi na masalafu saleh wote shughulika, nafsi zao zashughulishwa na rukuni ya tatu ya dini. Rukuni ya tatu ya dini, tuna nguzo tatu za dini, nazungumzia tatu peke yake. Rukuni ya tatu ya dini, antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Umwabudu Mwenyezi Mungu, ufanye amali zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kama gisi Mwenyezi Mungu yuko mbele ya macho yako. Sasa hii ndio hawa ndio wanaingia katika nini? Wanaingia kad aflaha man zakkaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Yani inatakikana kupata hizi sifa zote, yani pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzungumuze swala, maulidi, dhikri, kumsalia Mtume, sijue ima ibada zote, hija, swaumu, hizi ni mapambo peke yake, ni mapambo, hazijakugarantire kuingia wapi? Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man ata Allaha biqalbin salim, peke yake. Mwenye kuona kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu na mwenye anakuja na moyo uliokuwa nini? Msafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza viapo na kutubainisha kama kuna nafsi ya aina mbili, nafsi yenye kujitaka, wenye kutaka kutakasa nafsi zao na wenye nafsi yenye hawataki kutakasa nafsi zao, akatubainishia kwenye aya zinakuja vikundi viwili. Kikundi moja ni kikundi wenye wanatakasa nafsi zao na kikundi ya pili wenye hawataki kutakasa nafsi zao. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baada waqad khaba man dassaha kadhabat thamudu bitagwaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wamekadhibisha, yani kaumu ya Thamudi wamekadhibisha kwa uovu wao.